Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa, sauti ya Zungu. Leo tuko na mshikaji anaitwa Wang Yingying mwenye miaka 27, raia wa China. Yeye mwaka 2017 alijipatia umaarufu sana nchini China kwa uwezo wake wa kupanda maghorofa marefu bila kutumia vifaa maalum, kama ambavyo unaona baadhi ya picha zake. Mwamba alikuwa anachukua simu yake tu na stiki ndefu ya selfie, kisha anajirekodi akiwa juu kabisa ya ghorofa. Mchezo huu ulimuingizia mkwanja na kupata mamilioni ya followers mitandaoni, lakini kama unavyojua michezo hatari mwisho wake pia unakuwa ni mbaya, kwa sababu mwaka huo huo wa 2017 na ilikuwa ni Disemba 23, jamaa ndio ulikuwa mwisho wa maisha yake. Ilikuwaje basi? Si ya kuchukulia poa, kwa sababu inaelezwa kwamba jamaa siku hiyo alipanda kwenye moja ya ghorofa refu zaidi jijini Changsha huko China, lengo likiwa ni kuonyesha uwezo wake, huku akiahidiwa kulipwa dola 1500 kama angepanda na kurudi akiwa salama. Jamaa akiwa anarekodiwa akapanda mpaka juu. Sasa alitaka kuonyesha mbwembwe na kuanza kupiga push up kama ambavyo unaona. Kwa bahati mbaya sana ukuta ukawa umeteleza na nguvu za kurudi juu zikawa zimemwisha. Hapo akadondoka kutoka juu ghorofa ya 62 na unaambiwa aliokotwa akiwa amesambaratika kila kiungo. Hii ni hashtag usichukulie poa.